Naye kamishna wa kaunti ya Trans Nzoia Sam Ojwang amewaonya madereva wanaobeba mizigo yenye uzito wa tani 10 na zaidi wakitumia barabara zisizoweza kustahimili uzito huo kuwa watakabiliwa kisheria. Ojwang amesema kwa madereva hao wamechangia kuharibika kwa barabara nyingi ndogo katika kaunti ya Trans Nzoia. Collins Shitiabai na kina cha taarifa hiyo.
Kama county commissioner na
Kauli yake Kamishna Sam Ojwang inajiri baada ya kukagua ujenzi wa barabara katika eneo bunge la Kwanza, ambapo ilibainika kuwa tayari zingine zimeanza kuharibika. Madereva wanaobeba mizigo iliyopitisha uzani wamekuwa wakikiuka sheria na kukwepa ukaguzi wa maafisa wa trafiki kwenye barabara kuu kwa kutumia barabara hizo.
These trucks that are carry loads that are beyond the capacity of that kind of a road have been using or decided, those drivers decided to use that road. And what we are noticing is that because it is low volume and it was not meant to take care of lorries beyond 10 tons, the wear that we are seeing at the moment is courtesy of that.
Anasema barabara hizo ni ndogo za kufanikisha usafiri wa watu na usafirishaji wa bidhaa zenye uzito wa kiwango cha chini ili kuwainua wenyeji wa biashara na kuinua mapato ya wakazi.
The idea behind it was that facilitate the movement of people. And it's an area where vehicles or lorries that carry heavy loads do not use. It's not frequently used by those kind of transport vehicle, such transport vehicles. Heavy duty vehicles or lorries do not use such roads. So they are low volume and they were to be used by vehicles or trucks that are not beyond 10 tons. We are going to deploy the axle load team on a mobile basis in that area so that they can be able to tame the drivers that have decided to be indisciplined, because the drivers are fully aware of the tonnage of the ton, the ton that of in terms of loads that any truck should that is plying on that area or in that section of this part of Trans Nzoia should do what should be carrying.
Hata hivyo, wenyeji wa maili 10 wanasema wengi wao wanategemea barabara hizo kwa usafirishaji wa bidhaa nyingi na itakuwa vigumu kwa wao kuendeleza shughuli zao iwapo watazuiliwa.
Maana hii barabara inasafirisha vitu mingi, mchanga kutoka Kanyarkwat, kwa hivyo inapitiwa na malori ambazo ni kubwa, na tulishangaa maana wao walikuja wakafanya survey na tulitarajia wangeweka barabara ambayo inafanya dual carriage sababu kuna matipa. Kwa hivyo baadaye waliweka hii ndogo ambayo wanasema ni magari ndogo ndio zinapita na wanazuia malori, na hizo malori ndio imekuwa ikipatia watu kazi. Kuna watu wamechukua malori zao ambazo ni za loan na inabidi wabebe mchanga na lazima wapitie hapa.
Serikali inasema kwamba itaweka vizuizi katika barabara hizo ili kuzuia uharibifu zaidi. Collins Shitiabai, Runinga ya Citizen, kaunti ya Trans Nzoia.